Ambapo tunaangazia kuhusu mazishi ya kijana Brian Kimani ambaye hatimaye kijana huyo wa miaka 14 Brian Kimani Njoroge ambaye maiti yake ilikuwa imesalia hospitalini kwa zaidi ya miezi mitatu iliyopita kufuatia utata wa malipo amezikwa hii leo. Brian amezikwa nyumbani kwao katika eneo la Gatuikira, kaunti ya Kiambu, wiki moja baada ya hospitali ya Getrude kuachilia maiti yake baada ya kuafikiana na familia hiyo jinsi ya kufanya malipo hayo. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Ndiyo safari ya mwisho ya Brian Kimani.
Njikarage nawe.
Jamaa na marafiki wakifika kushuhudia safari ambayo wamesubiria kwa muda wa miezi mitatu sasa.
Kinastahili.
Kwa familia yake ikifuta majonzi na mahangaiko ya zaidi ya miezi 9 wakati mwana wao alikuwa akipokea matibabu hadi pale alipofariki na mwili wake kuzuiliwa hospitalini.
At this difficult time, we pray that God will grant you the peace that you need to get through this.
Kimani aliyekuwa jiunge na kidato cha kwanza mwaka huu aliugua ugonjwa wa saratani mwaka 2018, hali iliyobadilisha mkondo sio tu wa maisha yake bali ya familia yao mzima. Babake marehemu Stephen Njoroge akisema kuwa mioyo yao sasa imetulia kuona mwana wao amezikwa.
Sikuwa na plan ati venye naweza lipa hizo pesa, so mimi hakuna mahali nisign, ni burial permit peke yake nilisign. So I hope wamekaa chini na wametuondolea hiyo bill, lakini tutajua tarehe 29.
We are just calling on the management of Getrude. Kindly please, if it is possible for you, please, we have done our best. We would request that you waive the rest of the balance.
Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana tawi la Mlima Kenya Charles Muturi aliyeongoza ibada ya mazishi ameitaka serikali kutilia mkazo maradhi mengine yanayowaathiri wa Kenya kando na COVID-19.
Naomba ya kwamba miili yote iwe released, watu wazike miili yao, kwa sababu haina faida kwa hospitali kuweka mwili. Na ndipo nashukuru sana Getrude kwa kuachilia huu mwili.
Mazishi haya si ya kwanza kwa familia hii kufanya, kwani tarehe 11 mwezi Machi mwaka huu familia iliandaa mazishi, ila wakati huo hawakuwa na mwili. Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo suluhu mwafaka itapatikana kuhusiana na deni lililosalia na kuipa familia hii utulivu.
Ithe witũ wa matu-inĩ.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.